Haya basi, tunakwenda kusonga mbele katika sehemu ya kwanza kabisa ndani ya mwaka 2021, lakini niko sambamba na wanangu wanaoniwakilisha na kunipa sapoti na kunisindikiza. Niko na bwana Dizo, niko na bwana DK Dizona, wazee wazima, wazee wazito, wazeia kama wazeia. Basi leo tunaingia Korea Town kabisa. Ilikuwa ni katika siku maalum na katika sehemu maalum pia. Kuna mwamba alikuwa anajiweka vizuri, piga suti safi, saa fulani hivi ya maadhi kwa ajili anapoelekea. Basi ni sehemu ambapo kuna watu wengi wa mahadhi ya juu. Ni sehemu ya kwanza kabisa wanaita Dr. Magic. Haya, huyu jamaa wanamuita Mr. Park kwa kifupi. Basi kinachofuata tunakwenda kumtambulisha kiongozi mpya, msaidizi mpya wa mkurugenzi. Msaidizi wa mkurugenzi leo alikuwa na jambo anahitaji kulitambulisha mbele za watu.
신인수 부원장님이십니다.
Anaitwa Shin. Assistant Director Shin akasogea mbele kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu na watu ambayo wanashia zao ni kampuni kubwa ya hospitali ambayo inaitwa Kwangi.
BA 컨설팅 이정우입니다.
Lee Jong kutoka BA Consulting, yani hawa ni watoaji wa ushauri. Mbona mimi sina business, kana ambia mtu kama wewe hauna haja ya kuwa na kitu kama hichi.
습니다.
Basi wakati huo utambulisho unaendelea, bwana mdogo pia alikuwa amefika, alikuwa na mazungumzo.
회장님,
Hii ni sehemu tu kama ukumbi, kwa pia kuna mambo mengine yanaendelea.
병원이 어느덧
Sasa madam anasema kwamba ni miaka 60 kuanzia Kwangi University Hospital ilivyoweza kusimamishwa, kwa pia ni mafanikio makubwa kuweza kudumu kwa miaka yote hiyo.
에서 우리
Leo nakwenda kutambulisha project mpya ambayo itakwenda kuwashika watu wengi na watu wengi wataipenda.
이제껏 우리
Hii itakwenda kuitambulisha Kwangi University Hospital kidunia, maana kutakuwa na madaktari bora watakaosimama katika project hii. Sasa mabibi na mabwana, naitambulisha kwenu Medical Top Team.
팀을 소개합니다.
Hii ilikuwa ni project ambayo inajumuisha madaktari bingwa wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza kutibu wale magonjwa sugu ambao watu hapo awali ili uweze kutibiwa magonjwa yao lazima usafiri uende ughaibuni huko. Sasa madam wanasema hii itakuja kufanyika hapa na itakuwa ni global brand.
메디컬
Yaani itakuwa na jina kidunia na pia itakuwa na huduma ambazo ni top, yani zile huduma za juu kabisa. Haina haja tena mtu sijui kusafiri, sijui unaenda India, unaenda wapi. Hapo hapo Korea unakula huduma safi, unatibiwa matibabu yote makubwa.
우선으로 하는 혁신적인
Anasema madaktari wetu watakachokifanya hapa ni kuweza kutoa huduma iliyokuwa bora. Yaani watu watafanya kazi kwa utashi mkubwa na pia watafanya kazi kwa upendo mkubwa, na pia tutafanya kazi kufuata malengo tuliokuwa nayo. Yaani kuhakikisha kwamba kile walichokiweka basi kinakwenda kukamilika.
병원은 적극적인 지원을 아끼지 않을 것이며 탑팀의 팀원들은 국내 최고의 대우를 받게 될 것입니다.
Nadhani kwamba itatoka nafasi kubwa sana katika taifa kwa hao madaktari wakubwa ndani ya Medical Top Team.
훌륭한 의사 선생님을
Utapata madaktari wenye uwezo mkubwa na wenye upendo pia kwa wateja au kwa wagonjwa watakaoweza kufika katika hospitali hii ya Kwangi University Hospital. Wazee wengine wanameza mate tu pembeni na kuambia madam alikamilisha.
암센터 규모가 대단하네요.
박 선생님께서 근무하시게 될 외과병원도 미국 동부에선 최고로 손꼽히는 곳입니다.
Nadhani kwamba kuna baadhi ya sehemu kama Marekani, huyu jamaa alikuwepo ameapply kwa baadhi ya sehemu. Sasa huyu alikuwepo ni kama dalali tu.
제가 보기엔
Kwa hiyo alikuja kuonana na dalali. Sasa anasema kuna hao wanaitwa JC Hospital.
위에
Hawa wanaweza kukusaidia kwa kiasi kikubwa kukuajiri wewe. Na katazama pale kwenye pesa kama dola 800,000 kwa mwaka.
하셨던 대로 선생님의 개인 연구 시간을 최대한 확보해드렸습니다.
Huyu jamaa ni daktari, kwa hiyo alikuwa anataka kuapply kwenye hospitali, na kuna baadhi ya hospitali ambazo tayari zilishaanza kutoa majibu, yani alikuwa anapeleka maombi.
어떻습니까? 그렇죠.
드렸던
Huyu nimekuambia ni dalali, dalali wa kazi, jambo ambalo hata Bongo lipo lakini bado lijasambaa sana.
이식
치료를 해달라는 조건을 제시했었죠.
Anasema kumbuka, nilikuwa ninaombi kwamba kama nitakubaliwa kwenye hospitali itabidi pia yule mtoto apelekwe kwa ajili ya kufanyiwa huduma hapo. Huyu jamaa kuna mtoto mmoja ambaye anamtibia, anahitaji afanyiwe huduma katika kitengo ambacho kitampokea.
는 물론이고 놓고 여러
Ni vitengo si vinatoa ofa, maana amesoma, ana makaratasi na pia hapo kichwani kwake yuko vizuri na anajulikana kwamba yuko vizuri.
재단에서 반응을
Kwa hiyo Katika masharti aliyotoa kwa watu watakaoweza kumpokea ni swala hilo. Lakini maskini kuna mhudumu mmoja anaonekana kabisa kwamba kiafya hayuko sawa. Jamaa hili jambo aliligundua mapema sana. Basi baadaye huku baada ya lile swala kumalizika, upande wa VIP watu wanagonga mvinyo na nini, madam anajaribu kutazama huku na huku.
황 과장님,
Chief Han,
아버님은 어디 계세요?
baba yako yuko wapi?
중이십니다.
어디 불편하신가요?
Inamaanisha mzee leo watu waweze kufika anaumwa, asema hapana.
조용한 데서 쉬고 싶.
Anahitaji kupumzika kidogo kabla ya kuelekea kazini. Oh, msaidizi wa mkurugenzi, hongera bana kwa kushika nafasi, ambia asante sana Chief Jang.
탑팀.
Pia kwa medical top team ni kitu kikubwa, maana ni timu kubwa itakokuwa na quality kubwa, vifaa vya teknolojia ya kisasa. Ya, iko vizuri.
아니, 정말 훌륭한 프로젝트.
Yaani ni project nzuri sana mheshimiwa.
주신 분은 우리 한승재 과장님이세요.
Mama anasema lakini alotoa wazo la hiyo top team basi ni Hong Sejai.
텐데
Huyu chifu Hong Sejai ndo aliweza kutoa wazo, lakini pia ni mtoto wa CEO wa kampuni au hospitali hiyo kubwa ambayo inaitwa Kwang University Hospital.
홍 박사님,
Hey Dr. Hong. Mama akawa ametoka pale. Unajua wakati mwingine unapokuwa na nafasi kuna watu watakufuata tu, yani kimbele mbele tu, kuna vitu wanavyovitaka kutoka kwako, wakati una kitu hawezi kufuata. Haya.
일단 오늘 밤까지 raw data 정리해서 나한테 보내주고.
Basi hakikisha kwamba unatuma hiyo mizigo yote usiku wa leo, nisije nikakupigia simu, sawa eh? Kuna mizigo binti alikuwa ameagiza. Huyu pia ni miongoni mwa madaktari walioko hapa. Vipi, umeshakula? Anambia ndio kiongozi.
그러니까 별로 안 먹는 것 같아.
Nilivyokuona mwanzo unaonekana kwamba ulikuwa hujala vya kutosha. Mbona hamna bana, nimekula.
병원 먼저.
Kama uko busy unaweza kwenda ukapiga diko alafu mwingine ngoja kwanza nimalize majukumu. Basi hakuna shida. Ghafla Chifan.
안녕하세요. 오랜만.
Muda mrefu sana hatujaonana bwana. Huyu jamaa anajulikana ni miongoni mwa watu wakubwa kwenye hospitali kama nilivyokuambia, pia ni mtoto wa mmiliki wa hospitali hii. Tutaelewa vyema zaidi mbele, lakini kwa sasa elewa tu kwamba ni mtoto au ni miongoni mwa watu wakubwa katika hospitali ya Kwang University Hospital. Basi binti alipigiwa simu kutoka katika kitengo fulani hapo hospitali, upande wa upasuaji.
Vital.
Vipi kuhusu mishipa yake? Ndo swali la kwanza aliweza kuuliza. Kwa kuna mtu ni mgonjwa analetwa katika hospitali hii. Sasa inabidi kuweza kufahamu kwamba inakuwaje. Basi wakati huo mtaalamu alipotoka baada ya kuzungumza na yule dalali, alikutana na binti mmoja ambaye sio mara yake ya kwanza anamuona kwa siku ya leo. Alishaonana naye upande wa ndani wakati yuko katika mazungumzo na yule Mr. Dalali. Huyu binti alikuwa jinsi anavyotembea anaonekana kabisa kwamba hayuko sawa. Na ni kweli maskini huyu mtoto wa kike alikuwa ni mgonjwa. Muona mambo haya. Sasa jamaa ndo akakumbuka tukio la awali, afu akajumlisha na tukio la sasa aliloliona hapo nyuma, akagundua kwamba huyu mtu atakuwa hayuko sawa. Basi ikabidi kuweza kumfata, maana yeye pia ni daktari. Unajua daktari anapoona mgonjwa anakuwa kama vile anawashwa, anataka tu atibu.
아니지. 불러줬었잖아. 그래.
Hata kahaba pia akiona danga jipya hatari. Hivyo hivyo. Sasa binti alikuwa anazungumza na simu.
리듬은?
Vipi kuhusu rhythm?
그래서
Basi hakuna shida, najua hali ya mgonjwa ikoje ili atoe maelekezo, afu baada ya hapo ajue kwamba itakuwaje.
얘기해야.
Huyu binti kuna dawa ambazo huwaga anatumiaga. Sasa zile dawa zilimwagika kwenye sinki.
나 좀 이따 병원으로 출발할 거니까 내 환자들한테 조금이라도 변화 생기면 noti해.
Basi ngoja kuna kitu namalizia huku kwa mgonjwa, afu mtanijulisha. Sasa akiwa yuko hapa aligundua kuna dawa zimemwagwa hapa. Yaani yule binti alishindwa kutumia dawa, akawa ametoka hivyo hivyo. Basi kabidi na yeye sasa atoke afuatilie ya kwamba mgonjwa kaelekea wapi. Maskini mtoto wa kike hali yake ni mbaya. Hali ni tete nakwambia. Wakati huo pia mtaalamu anajaribu kuwahi, labda anaweza akafanya jambo lolote kwa mtoto wa kike na kuhakikisha kwamba baadhi ya mambo yanakuwa safi kabisa. Mzee mzima anachanganyia mbariga kinyama.